Kichaa. Wewe ni dokta. Nashangaa unachoambiwa uelewi. Au uko ulienda kusomea nini? Mbona unakuwa king'ang'anizi we kaka wewe? Mbona sio muelewa? Naomba mchukue ukichaa wako muondoke. Naongea na wewe, nitakuitia kelele za wizi.
We mtoto, wewe mtoto wewe. Shika adabu.
Laana, laana ya mama.
Unashangaa nini? Kutegemea kuniona kwenye hali hii? Unajishikashika nini na kufinya finya macho? Mwana Isaya wewe. Sasa nimekuja unipe nauli ya kwenda Utete. Uso umekushuka kama umelamba ndimu. Ulishirikiana na mkaza mwanao kuniangamiza eh? Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hamjafanikiwa. Nimerudi upya. Sasa mapambano yanaendelea. Mwambie huyo kisokorokwinyo mwenzio, nataka munipe nauli au niwape nauli. Wewe na huyo kisokorokwinyo mwenzio wote mtaondoka kwenye nyumba ya mwanangu. Mafisadi wakubwa nyie. Wifi. Wewe wifi kweli ni wa kuniangamiza mimi wewe? Ama kweli, fadhila mfadhili mbuzi, binadamu atakuuzi. Ulivyokuja kuona hizi sofa za mwanangu na haya maisha anayoishi, ikakutoa imani. Wewe tuliozoea kula malala nje mimi na wewe. Leo hii umekuja kula vinyama vya siku mbili tu vikakufanya mkashirikiana kutaka kunipoteza mimi kimaisha. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bado niko gado na mapambano yanaendelea. Sasa mtatoka nyinyi, mimi nitabaki hapa hapa kwenye mjengo wa mwanangu. Fisadi mkubwa wewe na huyo kisokorokwinyo mwenzio. Mwangalie vile uso umemshuka. Utaongea nini tena lingine? Ongea. Wewe si hodari wa kuongea wewe. Ongea sasa. Hem, kwanza toka hapo, usinichafue roho mimi. Usioga ukatakata. Wenzio wakija mjini wanaoga wanatakata, lakini wewe umetakata roho mbaya tu. Mwana Isaya wewe. Hebu usiniangalie mimi, ondoka, ona unanitia kichefuchefu. Nisije nikatapika mimi. Nenda kamwambie kisokorokwinyo mwenzio. Sasa nimerudi kwa nguvu mpya na hari mpya. Tutapambana mimi na nyie. Usiniangalie mimi nafanana na familia yako.
Nimekuita samahani kukusumbua, ila nimekuita hapa na maongezi na wewe kiasi. Alikuja mke wako hapa nyumbani, kaja analalamika. Kwanza umempiga, pili unataka kumpa talaka. Niambie nini tatizo ambalo mpaka unafikia hatua kutaka kufanya vitu kama hivi?
Ngoja kwanza. Unamaanisha kwamba mke wangu kaja kunishtaki, kunilalamikia, kufungua kesi?
Sio kama amekuja kushtaki, maana ingekuwa mashtaka ningekuita na wewe. Nimemsikiliza yeye na ndio maana nimepata wasaa wa kukuita na wewe tupate kuongea kama wanamume, kusikilizana nini tatizo. Maana sasa hivi dunia sasa hivi kumpiga mwanamke hiyo ni kesi kubwa ndugu yangu. Tena kesi kubwa sana.
Au amekuja ili nimalize kipigo, au amekuja ili nimpe talaka, au
Hebu kuwa kwanza na nini kwanza. Hebu usiwe mkali mkali. Nisikilize nini ambacho unachokiona. Yaani muongeze kipigo, muongeze kipigo kivipi? Usifanye hivyo, hasira hiyo haifai.
Kiongozi, nyumba zina siri kubwa. Laiti nyumba ingekuwa inazungumza siri za ndani, nahisi kusingekuwa na mchana na usiku. Kila siku ingekuwa ni usiku tu. Acha nimpe mke wangu talaka.
Hebu tumia akili yako bwana. Hivi hapa mtaani kote kuna mwanamke mzuri kama huyo mkeo kweli? Mke wako jinsi alivyokuwa mzuri unataka kumpa talaka. Utapata mwanamke kama yule? Maana mashallah siwezi usione kama namsifia mkeo ukaona labda jambo la nataka nikwambie Kapipi, yule usimpe talaka.
Utakuwa umekosea sana. Mkeo mzuri. Mkeo mzuri.
Nyumba zingekuwa zinaongea, zingeongea mengi. Jambo la kumpa talaka ni maamuzi ya kwangu mimi. Mjumbe, mimi nakushukuru sana kwa kumuona mke wangu ni mzuri, lakini kila kizuri kina kasoro. Acha nimpe talaka mke wangu.
Aya, Kapipi, hapo tu ndio utakosea. Utakosea sehemu kubwa sana. Eh? Utapata wapi mtoto mzuri kama yule Kapipi? Hapa mtaani wote wanamsifia mkeo. Kama makosa, kaeni chini muyaongee vizuri. Eh? Na swala la kupiga usiendelee kulipiga. Umeelewa bwana Kapipi? Hebu kaa fikiria, tuliza akili yako bwana Kapipi.
Na jambo la kuhusu uchawi,
Hapo sasa hilo nalo labda nirudi kwako wewe nikuulize. Imana unataka kuniambia mkeo mchawi kweli? Eh?
na ndio maana kuuliza kuhusu swala la uchawi.
Kapipi, tunaongea sasa kama wanamume. Kama wanamume hapa tunaongea wawili. Unataka kuniambia siku zote katika nyumba akiwa mchawi mmoja, wote ndani ya nyumba si mnaitwa wachawi? Kwa maana nataka kuniambia ndani ya nyumba yenu nyinyi wote ni wachawi?
Ujue mjumbe, kila kizuri lazima kiwe na kasoro. Umemsifia mke wangu sana tena sana vizuri sana, nimekusikia vizuri sana. Umemsifia sijui nini mzuri, mweupe, mtaa mzima naongoza haswa. Nilitaka mke wangu awe mzuri kuzidi wanawake wote hapa mtaani. Huyo huyo anayesifiwa kwa mazuri na kwa uzuri ndio anasifiwa kwa ubaya na kwa uchawi. Unasema kuna mwanamke hapa, acha nimpe talaka. Nina maana kubwa ya kumpa talaka.
Takosea sehemu kubwa sana. Eh? Utapata wapi mtoto mzuri kama yule Kapipi? Hapa mtaani wote wanamsifia mkeo. Kama makosa, kaeni chini muyaongee vizuri. Eh? Na swala la kupiga usiendelee kulipiga. Umeelewa bwana Kapipi? Hebu kaa fikiria, tuliza akili yako bwana Kapipi.
Mimi nimekuelewa, ila unachotaka kujua, yule mwanamke ni mchawi.
Hapo sasa hilo nalo labda nirudi kwako wewe nikuulize. Imana unataka kuniambia mkeo mchawi kweli? Eh?
Na ndio maana kuuliza kuhusu swala la uchawi.
Kapipi, tunaongea sasa kama wanamume. Kama wanamume hapa tunaongea wawili. Unataka kuniambia siku zote katika nyumba akiwa mchawi mmoja, wote ndani ya nyumba si mnaitwa wachawi? Kwa maana nataka kuniambia ndani ya nyumba yenu nyinyi wote ni wachawi? Eh?
Dola! Dola!
Abe. Jamani bibi. Wow, bibi. Bibi umepona kweli? Mimi sijaamini kweli kama utapona tena bibi. Nimekupita. Shikamoo bibi.
Marhaba.
Mzima.
Mzima ujambo?
Kweli Mungu jamani, Mungu ni mkubwa jamani, bibi yangu umerudi.
Haya, tukae hapa, nataka kuongea na wewe. Na maongezi na wewe.
Bibi napika. Ngoja nikamalizie kupika kwanza.
Kazime jiko uje tuongee hapa. Mwenye kusikia njaa atakwenda hotelini akanunue chakula na hela yake. Zima jiko.
Lakini bibi bosi atanigombeza.
Bosi ni nani? Kwa sababu Kapipi ni mwanangu mimi. Bosi mwingine ni nani hapa zaidi ya Kapipi? Nikisema zima jiko zima, nikisema washa washa. Umenisikia wewe? Hamna mwingine atakayekupa amri hapa ndani zaidi ya mimi. Nakuuliza, una miaka mingapi?
Na miaka 14.
14. Mtoto unaniuzi wewe. Laiti ningeweza kuivuta hiyo miaka, ningeivuta ifike 20, mwanangu akuoe. Lakini nitaiandika kwenye cheti cha ndoa kwamba ana miaka 20. Lazima mwanangu Kapipi akuoe. Kama nimemzaa mimi, mchokozi atamwacha. Unanisikia? Umenisikia we binti? Amri sio ombi. Nataka uolewe na mwanangu.
Na mwanangu hawezi kupinga nikishaongea mimi.
Lakini bibi, mi bado mdogo.
Nimesema hivi, tutafunga ndoa ya kimila. Utakwenda kukulia nyumbani kwako, umenisikia? Imebaki miaka minne labda tu hapo ufikishe miaka 18 uingie ndani ya ndoa. Kwa hiyo utaolewa kimila. Nikisema nikupeleke kanisani watanistopisha, na mimi nataka uolewe na mwanangu. Siwezi kukaa na karagosi hiki mimi. Leo hii amenitia mimi kichaa, kesho si atamuua mwanangu. Sasa mtu yoyote hapa ndani asikupelekeshe. Umenisikia? Kuanzia shangazi, kuanzia mchokozi. Asikupelekeshe na wala usimuogope mtu zaidi ya mimi na Kapipi. Umenisikia wewe? Unanisikia vizuri?
Ndio bibi.
Nenda kapike, na ikiwezekana pika chakula kibichi, hata kuunguza unguza. Mimi na mwanangu tutakwenda kula hotelini. Siwezi kula cha mtu mwenye mbaya namna akaja akaniwekea sumu mimi na mwanangu.
Nyumba, mke na mume wote ni mwili mmoja. Sasa unataka unasema mkeo ni mchawi na wewe mchawi? Eh? Kabibi. Ni maana wewe mchawi? Usihukumu jambo hilo. Kama unaona kuna tatizo hivyo, basi chukua, nenda kwa mashehe, nenda kwa wahubiri dini, tafuta hata maji ya baraka, mwagia ndani kwako, weka mambo safi, lakini sio kutoa talaka eti kwa vile mkeo mchawi. Umeelewa?
Sijakuelewa, naona unazidi kuniongezea tatizo. Mimi nakuacha mjomba.
Ukiondoka au useme ususe, hatujengi bali tunabomoa. Maana ujue, kumbuka una kesi. Maana mkeo hapa alisema ulimfunga hivi msalabani na kupiga kipigo takatifu. Eh?
Swali ni moja na jibu ni moja. Mimi talaka nitampa.
Si tuje tugombane au tupigane, maana huwezi hapo ulipo huwezi kupigana na mimi. Mimi serikali, mimi serikali. Huwezi kupigana na mimi. Ila nimekuita kukupa ushauri. Sawa? Kama itawezekana. Eh? Yule mwanamke mpe kwanza talaka moja. Akakae nyumbani kwao, ajifundishe. Atulize akili yake na wewe huku unatuliza akili yako. Lakini baadaye murudiane, muendelee na maisha yenu.
Mimi sikubishi ili kukupa nafasi ya kuniongoza. Mimi nitampa talaka hii, talaka moja. Lakini kitu cha kujua na cha kutambua, kila siku kule manesi wanafanya kazi ya kuzalisha wanawake na wanawake wanazaa watoto wengine wazuri. Kwa hiyo mzuri sio mmoja. Niache niondoke. Tena kama itaonekana tena unaniita kwa sababu ya upumbavu huu, iwe mwanzo na mwisho kuniita hapa kwako. Sawa?
Bwana Kapipi, nimekuelewa, lakini mimi nimetekeleza kama mjumbe, nimetekeleza wajibu wangu wana mjumbe wa eneo hili. Maana ile ni kesi, alikuja hapa analia, umempiga na ulimfunga hivi, katika hiyo hukumu yako umempiga ukamfunga kama msalabani. Na ndio maana nimetumia busara, sikutaka iwe kesi kubwa. Nimekuita kijana wangu, tukae chini tuzungumze.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Mimi nashukuru, mimi acha niondoke.
Sawa? Ila zingatia hilo nilokuambia.
Okay, sawa.
Sawa bwana Kapipi?
Ah, sawa.
Haya bwana.
Bye.
Kweli?
Kwa hiyo.
Alifanya unaleta mambo ya nini? Eh? Mtoto mzuri kama yule unataka kumwacha. Unataka kumwacha ili iweje? Acha mtoto yule afu uone watu wanavyotumia fursa. Vijana na wazee tunavyokimbizana tule mambo yetu. Hebu kidogo acha mambo yako bwana wewe.
Jamani bibi, mbona kabadilika? Mbona kaja tofauti? Sasa nitafanyaje? Sasa nitafanyaje kwa hili jambo la kuolewa? Mimi nitaweza kweli? Na vipi mchokozi kama Akijua mimi nachukua nafasi yake, si ataniua? Hapana, mi siwezi. Inabidi nitoroke kabla sijaolewa.
Mola aloniumba mana zioni wapi upendo, sina sirafu nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana.
Welcome LBL Tanzania.
Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.